Kumbe ngoma za Wasukuma, Wagalu na Wagika wale ni Yanga na Simba.
Ndio. Ah.
Yaani ukiingia uwanja wa Taifa, uwanja si Kambarage, si Kirumba wapi, kama mechi na Yanga na Simba inachezwa pale,
Eh.
Mm.
Yanga wana upande wao, Simba wana upande wao, na Wagalu hivyo hivyo.
Mm. Na Wagika.
Hamna anayekaa kwa mwingine.
Ah, okay.
Mm.
Yaani piga huwa garagaza tu ukiwaweka sehemu ya wazi tu, kila mtu atakaa upande wake.
Mm.
Tumsikilize Daniel Timotheo kutoka Mwamapalala, Bariadi, Simiyu.
Wenyewe sio kwamba wanatumia dawa, ila kuna aina fulani wanapokuwa wamejipaka yale nani madawa, wanaonekana ni kama wanatumia nani nyingi sana, lakini katika hali yao ya ngoma, utamaduni ule wenyewe uwaga wanatumia kama ile mikuki, kama umeshawahi kufika, wanasimika ile mikuki, wanaweka, wanazungushia, alafu sasa anakuwepo wale wazee wamevaa zile nani, wamevaa nguo zile nyeusi pale, na wengine wanakuwa na pembe zile kama za kondoo.
Ndio.
Sasa wanakuwa na ishara hizi za kuvuta watu. Nadhani wengine walikuwa wanatumia na vioo hivi vinamulika. Sasa mimi sija nani sana, lakini najua hali kama hiyo, na utawaona kabisa pale wengine wamejipaka mpaka huku usoni, wameponda ponda ya ile mizizi ile. Wasukuma wanasema yale ni bogota. Kwa hiyo ni namna ya hivyo, lakini ukifika kwenye zile tamaduni, kama wanashindana wako upande huu na wengine wako upande ule, wanatumia kama mbwembwe nyingi sana, mtu ana nani hivi ili watu waende katika eneo husika. Dawa mimi sijakuwa na imani sana kwamba dawa ndo inayovuta watu, lakini ukiwasikiliza wale ambao wamebobea kwenye hayo masuala, wanasema kwamba tuliwazidi, dawa zetu zilikuwa zimewazidi. Sasa kwa namna fulani, kwa sababu ni tamaduni, kunakuwa na imani hiyo. Yani wana upande kabisa. Tena wewe ukifika kule kama ni Wagika, wanaangalia wengine wakati wanashindana kwenye zile ngoma, wanakuwepo kabisa, hata zile njia wanasema kwamba zimefungwa, hakuna kupita. Sasa anatangulia mmoja amevaa nani hapo, ana ile mikuki na nini, anaongoza zile njia eti ni sehemu salama, ili wasije katika imani kwamba wasije wakalogwa wakakosa wale watu au waka nani. Kwa hiyo katika hali ya imani imekaa hivyo, lakini mimi nikiwaangalia waga wanakaa katika hali ya mbwembwe nyingi sana. Mwingine anaweza akatokea ameweka yani kwenye karai kule ameweka amechoma moto. Sasa watu wakiangalia ule yale maajabu wanaona ni maajabu kweli, inabidi watu wakimbie. Kwa hiyo kunakuwa na mpaka kwamba Wagalu wakae kule na Wagika ni Simba na Yanga za huku, yani tuseme tu za Usukumani. Lazima uwe Mgalu. Hata wakiwa wanarudi kurudi nyumbani wanasema wameshindwa Wagalu, kama wameshindwa Wagalu au Wagika wameshindwa.
Mm.
Yanga na Simba za Usukumani hizo.
Mm.
Okay. Makundi maarufu ya ngoma za Kisukuma.
Na leo tulikuwa naye Musa, hatujamuuliza ni Mgalu au Mgika.
Yeah. Tutamuuliza siku nyingine.
Ah.
Tulisahau kumuuliza. Lakini nasikia baba yake anasema Ngalu.
Mm. Mm. Ngalo.
Ngalu
Ngalu.
Mm.
inaonekana baba yake kama ni Mgalu, lakini anaweza kuwa baba yake Mgalu afu yeye Mgika.
Ngalu.
So unajua unaweza kuwa na mtoto wewe Yanga afu mtoto Simba.
Ah, lakini kama wanaitumiaga tu bebe ngalu. Eh.
Ngalu hawezi kuitwa Mgika hata siku moja. Yaani wale nipige huwa garagaza.
Eh.
Mfano mimi nilingalu.
Mgalu Mgalu.
Mimi nilingalu.
Eh.
Mimi nilingalu.
Mgalu. Mchingwanda.
Bietu.
Bietu biashara bietu.
Huu hapa usafiri unaokupeleka.